Jina ninaitwa Luciana Samuel Jacob, ni muuguzi mkunga Maternity Africa. Pia ni kituo ambacho kiko Ngaramtoni ya chini kinachohusika na huduma kuu mbili. Huduma ya kwanza ikiwa ni matibabu ya fistula kwa kina mama ambao wamekuwa pia wamepata changamoto ya uzazi, lakini pia tumekuwa tukihusika na huduma za wanawake wajawazito wasiokuwa na uwezo na huduma ya kujifungua, tukisema mama ambao tayari wameshaanza uchungu. Leo katika channel yetu tutaendelea kujifunza namna gani ambavyo wamama wenye matatizo ya shingo ya kizazi kukaza wakichelewa pia kuja kufata, wakichelewa kuwahi hospitali wanaweza wakawa wamefika kwa kuchelewa. Tunasema contraindication, kwamba pamoja na kwamba wana hii shida ya shingo ya kizazi kukaza, lakini wakifika katika hali fulani hatuwezi kuwapatia matibabu kushonwa kizazi. Matibabu yatafanyika mengine, lakini sio kushonwa tena shingo ya kizazi, tunasema cervical cerclage. Na moja ya wamama na moja ya hali hizi ambazo wamama wamekuwa wakija nazo kwa kuchelewa, mojawapo imekuwa ni tunasema uterine contraction, kwamba mama anakuwa ameshaanza uchungu. Haijalishi kwamba mimba ina miezi mingapi au ina wiki ngapi, lakini mama ameshaanza uchungu, njia imeshafunguka zaidi, hatuwezi tena kushona. Kinachofanyika hapo ni kuruhusu ule uchungu uendelee, na baada ya kujifungua, aidha ni mtoto njiti au imekuwaje, tunakuwa tunawapa sasa elimu kwamba mimba nyingine anatakiwa kuwahi kupata huduma. Lakini pia hali nyingine ambayo anaweza akaja nayo akashindwa kushonwa ni damu zinazomwagika nyingi, tunasema unexplained vaginal bleeding. Damu zinakuwa zimetoka nyingi, na baada ya ultrasound kufanyika unaweza ukakuta kwamba zile damu zilizotoka nyingi labda zimesababishia mimba kuharibika, tunasema ni incomplete abortion, kwamba kilichobaki ndani hakiwezi kuendelea kukua. Kwa hiyo sasa kama hakiwezi kuendelea kukua, hamna namna ambavyo utashona, inakuwa haina haja. Lakini pia nyingine ya tatu, mama anakuwa anakuja tayari ana maambukizi kwenye via vya uzazi, tunasema pelvic inflammatory disease ama UTI. Mara nyingi wamekuwa wakitibiwa kwa kupewa antibiotic, then baada ya kupona, kama kutakuwa kuna muda wa kusubiri, ndo watakuwa wanashonwa shingo ya kizazi, lakini kwa kuangalia hali ya mtoto tumboni. Na hali nyingine ni mama anakuja sawa, lakini anakuwa mtoto ameshafia tumboni, tunasema ni missed abortion. Shingo ya kizazi inashonwa ili kumsaidia yule mtoto kukua, kumsaidia kumwezesha kukua. Sasa mama anakuja tayari mtoto ameshafia tumboni, mara nyingi tunaita ni missed, maana wanakuwa ni mapema. Kwa hiyo sasa kama mtoto ameshafia tumboni, namna gani ambavyo utamshona huyu mama kwa ajili gani? Tunakuwa hamna namna. Kwa hiyo lazima mama anakuwa anaruhusiwa au anahamasishwa uchungu kwanza, then mtoto azaliwa. Alafu baada ya hapo tunakaa nao mezani, tunapanga nao namna gani ambavyo mimba zijazo watatakiwa kuwa salama zaidi kuliko hii iliyopita. Lakini pia mama anakuja hospitali, chupa imeshavunjika, tunasema ni membrane zimepasuka. Hatuwezi kumshona huyu mama, maana kinachompea pia mtoto kuishi ni yale maji, tunasema amniotic fluid. Sasa hayo maji yameshatoka, amekuja ameweka pamba, ameloana maji. Pia ukiangalia ultrasound maji kwa mtoto yamepungua. Huyu mtoto anakuwa uwezo wake namna gani ambavyo anaweza akaendelea kukua kufikia miezi 9 inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo madaktari na wauguzi wanashauriana kwamba hakuna uhitaji wa kuendelea kushona shingo ya kizazi kwa sababu mtoto maisha yake yanakuwa hawezi kufika miezi 9. Na mama ambao tayari watoto wameshafia tumboni pia hatuwezi kuwashona. Na kupitia channel Chibu hii utaendelea kujifunza mengi zaidi ambayo yatakusaidia wewe kuelewa zaidi kuhusu matatizo ya shingo ya kizazi kukaza. Asante.